Ndio shots on target na Yanga, lakini wao clear chances zilikuwa za kuweka mpira kimiani vizuri kabisa. Namzungumzia Idi Kipwagile. Alikosa utulivu, alikosa umakini kabisa, lakini yeye alikuwa na uwezo wa kuamua matokeo na kuisaidia Azam kupata matokeo kipindi cha kwanza. Richard George, what a performance leo. Cheza vizuri sana. Yeye pamoja na yule Mzimbabwe Tigere, mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanaisumbua sana midfield ya Yanga na walifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Tigere.
Namna ambavyo Azam walicheza, faida yao ya kipindi cha kwanza cha kucheza vizuri na kuwa control Yanga hasa katika eneo la midfield ni kumlazimisha Niyonzima atokee nyuma zaidi. Yaani Niyonzima atokee mbali na goli lao, kwa kujua uwezo wa Niyonzima kwamba ni mzuri kwenye kupiga kila pasi. Kwa hiyo ili tumuondoe katika control ya kuwasaidia Yanga kupata pasi nzuri za uhakika na magoli ya haraka, basi Niyonzima atokee mbali. Walifanikiwa. Na ndio maana kwa kiasi kikubwa Azam dakika 30 za mwanzo kosa kosa zao zilikuwa zina hatari zaidi, kwa sababu ukimwangalia Mudathiri, Bryson, Tigere alivyokuwa anacheza, mwangalia asipokuwa na mpira Idi Nado, asipokuwa na mpira Richard George, wanakuja na Idi Kipwagile alikuwa anabaki kama peke yake.
Okay.
Wakati mwingine anarudi George anabaki peke yake kama force number 9, wanajaa katika eneo la midfield, kwa sababu midfield ya Yanga, ukimwangalia Faisal, ukimwangalia Niyonzima pamoja na Balama, kwa kiasi fulani unaweza kaona wengi na yao ni attacking minded players, ni wachezaji ambao ni wazuri kwenye kushambulia. Kwa hiyo Azam walifanikiwa kipindi cha kwanza, lakini second half nafikiri mwalimu Luke aliona hilo na ndio maana akafanya substitutions za haraka sana.
Yeah.
Sibomana anatoka, anaingia Bernard Morrison kipindi cha kwanza iko, lakini Mrisho Ngassa pia anaingia. Nafikiri lengo lilikuwa ni kuwa push Azam zaidi wasogee katika eneo lao ili kusudi wao wapate nafasi ya kutengeneza nafasi za kufunga.
Kwa push
Lakini mechi ilikuwa wazi, timu zote zilikuwa na nafasi ya kuamua matokeo na zilipata nafasi za wazi kabisa kwa pande zote mbili, Yanga pamoja na Azam.
pamoja na Azam. Umezungumzia kutengeneza nafasi kwa timu zote mbili, lakini huoni kama Azam walishatekeleza majukumu yao na wakafanikiwa kufunga, lakini labda umakini, namna ya kutafsiri sheria kwa waamuzi wa pembeni
Aha.
Sasa kwenye vita nafasi ya pili.
kuliwanyima haki hiyo?
Sasa hapo tunakuja katika magoli ambayo yamekataliwa, ambayo yana uhusiano moja kwa moja na mwamuzi ama waamuzi.
Kimsingi haikustahili kwa sababu timu zimetengeneza nafasi, lakini kwa bahati mbaya sana hakuna aliyefaidika na nafasi zile, na zilikuwa ni nafasi nzuri za wazi.
Ukiangalia uchezeshaji wa Elisasi na wenzake haukuwa mzuri,
Nachoweza kukiona ni kwamba Yanga
Na
ipo wazi kabisa.
inaeleweka, mstari wao wa mbele hauko hai kivile, si mzuri, hawana watu maalum wa kufanya finishing.
sijui wamepatwa na nini au ni maelekezo au vipi, kwa sababu ukiangalia Elisasi ni mwamuzi mzuri, anafahamika, Sudi Lila mzuri, Baraka ule, yani ni waamuzi ambao huwezi kukutana na makosa ya mara kwa mara, lakini
Shimbi ndio mtu peke yake ambaye anaweza kumwona na uhai, anafanya vitu ambavyo vina mwelekeo wa sifa za mshambuliaji. Lakini David Moringa inawezekana akawa ni mtu ambaye anawaza au anafikiri kwamba anaweza kufanya maajabu.
sijui labda ndo maelekezo au nini, lakini mwisho wa siku tulishuhudia magoli mawili ya Azam
Mpira hauna maajabu. Maajabu ya mpira pekee ni kufuata taratibu, kanuni na
Yalikuwa clear goals kabisa,
yamekataliwa mazuri kabisa.
utaratibu na hata mbinu sahihi katika kuweka mabao kwa mbali.
na yamekataliwa kwa sababu ya waamuzi hao kushindwa kutafsiri sheria ya offside.
Kwa hiyo wanatengeneza nafasi nyingi, lakini bahati mbaya hawajatumia hata moja. Azam the same, wamecheza vizuri, wanafika, lakini nafikiri uimara wa goalkeeper wa Yanga pia nao imekuwa ni tatizo.
Tumekuwa tukiimba sana hapa, offside imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa waamuzi.
Lakini kuna mahali fulani wana slow down, wanapunguza mwendo, tunaita very slow, yani
Angalia cross inavyopigwa na Idi Nado, anaenda kufunga Oscar Masai,
Anapotoka Oscar hadi anakuja
hawaingii kwa
anapotoka Oscar
kufunga.
kasi kwenye box ya Yanga.
Masai mpaka anafunga.
Tofauti na Yanga, Yanga wanaingia kwa kasi, lakini sasa hakuna mtu wa kugeuza move hizo ama miondoko hiyo kuwa mabao.
Position labda ya nafikiri alikuwa ni kama sio Kipwagile ambaye mwanzo alikuwa anaonekana kama yuko kwenye offside position
Kama sio Kipwagile ni Jodi
Kwa ujumla mechi ni nzuri,
au George.
nafikiri. Yes.
japo ina kasi ya
Lakini angalia wakati ile cross inapigwa, yeye kwa sehemu ya mchezo anatoka zake huku, Oscar anatoka nyuma, anapita mchezaji wa kwanza Yanga, wa pili, wa tatu mpaka anafunga a very clear goal kabisa.
lakini timu nianze na viashiria labda vya kiutendaji. Azam wako wazuri sana kwenye upigaji pasi, pasi zao zina uhakika, accurate, yani ni mara chache sana kuna
Alikadhalika hata goli la pili namna ilipopigwa pasi na mtu alipotoka.
Pasi alipiga nani Mudathiri Yaya kwenda kwa George.
pasi ya Azam imeingiliwa katikati ama imepotea.
George ana ukevu mpira,
Anapiga cross
Wanacheza
anapiga cross,
fupi.
vizuri, concentration ya kutosha, umakini mwingi kwa hali ya juu, lakini wana movement ambazo ni chache kwenye flanks, kulia na kushoto.
yes, fupi. Tigere anafunga. Very clear goal. Very clear goal. Alipotoka George mpaka anaenda kupiga cross ya mwisho, alikuwa kwenye onside position, sio kwenye offside position.
Ya mashavu yote mawili hayatumiki vilivyo, na kwa ukuta wa Yanga ulivyo imara, kama wachezi vile kwa kupita kwenye sideline itakuwa ngumu sana kupita kwenye ukuta wa Yanga mkiwa mmetokea mbele yao.
Matukio ya penati, tumeona kuna tukio la David Molinga kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili kwa upande wa Azam kwa wadada.
Tunaita central turn attack, mashambulizi yanayopita katikati ya uwanja
Niko Wadada pamoja na Jafari.
Yes.
ukitokea kwenye mduara wa katikati ya kiwanja inakuwa ni ngumu sana.
Very clear penalty. Niko Wadada pamoja na Jafari. Na bahati nzuri teknolojia imekuwa sana.
Kwa hiyo nafikiri mwalimu Mswaba atakuwa anaona mengi, lakini kama flanks hazichezwi kwa vyovyote vile, back line
Hata kwa mtu ambaye yuko uwanjani hakuona yale matukio, lakini social media pia imekuwa.
Yes.
Ukibahatika kuangalia kwa utulivu na ukaribu zaidi, Unaweza ukaona kabisa namna ambavyo penalti hizi ambazo tunazungumzia zilikuwa zinastahili kuwa penalti.
inaweza kuwa na nafuu katika kuzuia cross, kwa sababu hakuna Mipira pembeni. Beki yote duniani anaogopa mipira inayotoka pembeni, cross zile zinashinda, sababu mahesabu yake mara nyingi huwa ni magumu kidogo calculate, hasa ikiwa ni high ball.
Na matukio kwa hiyo yani ni mchezo wa leo. Unajua mara nyingi tumekuwa unaweza unasema ukamshika uchawi mwamuzi wa pembeni, lakini leo kuna matukio ambayo unaweza kusema moja kwa moja hili limemhusu mwamuzi wa kati.
Striking force organization ndio inapelekea wapoteze nafasi, yaani hawana mipangilio unayoiona kwamba huyu ni striker number 1, striker number 2.
Matukio kama yale tunazungumzia ya penalty, mfano kama penalty ya Azam ya Wadada na
Kuna wakati unaona wako mstari mmoja, kwa hiyo
Na Jafari
Jafari ile, mwamuzi alikuwepo anaona kabisa
anayejikuta kwenye mpira ndio anafanya kama au
tena umbali mfupi mno.
tukio, yani mfupi sana, alikuwa karibu.
Umbali mfupi sana. Na hii inatupa pia wasiwasi ufuatiliaji wao wa matukio, maana kuna uwezo, tunaweza tukalaumu labda kwa uwezo, lakini pia unaweza kusema okay, tuondoe hiyo shaka ya uwezo.
Wana viungo nzuri kwa maana ya flexibility, agility, usawasawa, tunaita pivoting nzuri hata pembeni kulia na kushoto. Unaona Oza Sabini tumemzoea kuona anacheza katika kiungo wa chini, lakini leo anacheza playmaker kufanya kazi
Ufuatiliaji wao wa matukio, kuwa sehemu ya matukio, wanayaona katika nafasi ipi,
Wanafika.
nzuri, bado unaweza kuona movement zake, japo amepata tabu kidogo kwa Deus Kaseke ambaye anacheza kama fullback wa kulia wa Yanga, lakini ana overlap na kupiga mitungi ama kumwaga maji.
wanafika kwa wakati, yani anafuatilia tukio, kwa sababu kuna uwezo na ufuatiliaji. Mwingine sio kwamba hana uwezo, ana uwezo, lakini anafuatilia zile movement na anamsaidia mwamuzi wakati endapo inatokea tukio kama lile la Nico Wadada ama tukio kama la Molinga.
Waswahili mtaani wanapenda kusema hivyo, taalamu tunasema pull out crosses, anatoa nje anaingiza ndani.
Umeona kwamba Molinga of course labda sio penalty, lakini ilipaswa labda kuwa foul au sio foul, ilipaswa kuwa penalty.
Kwa hiyo amecheza vizuri, lakini Deus ameonekana kuwa mzuri sana kwenye kupanda, na nafikiri sababu amezoea kucheza upande ule wa kulia, japo leo amepangwa nambari 2.
Namna gani ambavyo anaona yale matukio. Hii ndio ambayo mjumuisho wake sasa kwamba waamuzi hawa waleo wameboronga, lakini inaturudisha katika matukio mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyazungumza hapa.
Kwa upande wa Yanga wazuri, wanabadilishana nafasi, interchange of position, na hasa wale washambuliaji wawili Nchimbi pamoja na Molinga, licha ya kwamba wanatengeneza mianya lakini wanashindwa kutumia, wanajitengenezea nafasi lakini wanashindwa kutumia.
Uwezo wa waamuzi wetu sio wote ambao hawana uwezo, kuna waamini wengine wana uwezo, lakini wengi wao tunaona wana changamoto ya kufuatilia matukio kwa ukaribu, lakini pia kutafsiri sheria ya offside.
Wana twin striker au twin striking system, lakini bado hawajafaidika. Midfield ya Yanga wako active na reactive, yani wako macho na wana react haraka wanapopata mpira, nini cha kufanya kwa kusupply mipira kulia na kushoto, wanacheza vizuri, lakini ubunifu kama ulivyosema pale awali kwenye eneo la mwisho ni shida, na haya yote ni matokeo, Oscar, ya usajili.
Sawa, inawezekana na wao wameathiriwa na kuwepo nje kwa muda mrefu kwa ajili ya corona, kwa sababu hata huko kwa wenzetu ambao wana teknolojia, tuliona juzi mchezo wa Aston Villa na Sheffield, mpira umevuka mstari umeingia, wanayo pia teknolojia ya goal line technology,
Yote haya tunayoona,
Yes.
lakini bado ilishindwa kufanya kazi.
usajili ovyo, mtaingia mkenge, mtaingia mkenge mpaka
Wana VAR lakini bado ilishindwa kuamua kwamba ni goli lile.
Na ndio maana kunakuwa na kamisa wa mchezo, si umeelewa, ambaye yeye jukumu lake kubwa ni kutoa maxi, si ndio, kwa waamuzi.
kwenye mechi. Kwa kweli squad line imewagharimu kwa upande fulani Yanga, lakini otherwise defense kama nilivyosema pale awali iko vizuri. Kevin Dan kama kawaida, mkongwe huyu anacheza makapu ambaye anapiga vizuri safi.
Na nafikiri yule alikuwa mechi commissioner, mechi commissioner wa leo, nafikiri kwa namna ambavyo wamechezesha kwa kina Risasi, atakuwa na nafasi yeye kuandika ripoti yake.
Kaseke excellent, piga kazi nzuri sana upande wa kulia. Kwa mtu mwingine unaweza kupata hofu kwamba inakuwaje leo huyu mtu anakwenda pembeni, itakuwaje? Na squad yenyewe ya Azam, lakini pia hawajapata mashuti, hawapigi shuti zile za maana, tunaita hard block zile, hakuna block zake za maana zile.
Sio lazima, of course wanasema sio kila mwamuzi anapatia 100%. Kuna wakati mwingine matukio kama haya yanatokea, na hata hilo la England halizuii watu kuzungumza kwamba mwamuzi alichemka.
Aula anaonekana vizuri kwa mipira ya karibu na mbali, bado ni
Mijadala lazima iwepo.
Mwamuzi pamoja na wasaidizi wake walichemka.
ana uwepesi wa kufanya maamuzi na anafanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi bila kufanya
Omari Halif kwenye Instagram yangu kaandika, mechi imechezeshwa hivi ili iwe draw kuirahisishia safari ya Simba kuelekea kuwa bingwa.
lakini kwa jumla mechi ni nzuri
Sitaki kuamini.
Inawezekana ikawa ni sehemu ya mpango kwa sababu
namba zingine sisi tunaita strikers, lakini kwa jumla mechi kweli kwa Tanzania bado iko wazi, yeyote yule anaweza akafanya lolote lile jambo kwenye kipindi chake, itategemeana usikivu mchezo huo, mbinu za mwalimu anazokuja nazo, lakini walimu wanaona nini kwenye first half ili wabadilishe ramani nzima au mchoro mzima wa second half, kwa maana mbinu na mipango.
Hapana, sitaki kuamini hilo. Naamini katika uwezo wa wale waliochezesha, kwa sababu kila mtu ameona. Bahati nzuri mechi imeonekana kwa television, kuna wengine ambao wamekwenda uwanjani. Upande mwingine pia tumezungumza kabla ya kuja kwa waamuzi namna ambavyo timu zote zimetengeneza nafasi za wazi za kufunga ambazo zilikuwa zihitaji mwamuzi ndio awe sehemu ya kufunga hayo magoli.
Kwako Oscar Banda.
Ni wao wachezaji wenyewe wa timu zote mbili.
Safi mzima. Nani? Safi.
Sawa, kwenye Insta wengi wameandika kuhusiana na mechi hiyo, washika vibendera majipu, goli la kwanza wananyosha offside.
Unaitwa nani? Naitwa Leva kwako sio. Naam, mpaka sasa bila bila Yanga na Azam.
Du, TFF liangalie hivi, anaitwa Hamisi Mnyai, yeye akisema hivyo.
Lakini mchezo uliopita Yanga alicheketa mbele ya Azam. Kipi ambacho unakizungumza mpaka sasa? Nachozungumza kwa sasa na imani Bernard Morrison akiingia tunaweza kupata matokeo mazuri ya mechi ya leo.
Useni, huyu ni Useni pa 7, mechi ilishapangwa ishe hivyo kaka, hakuna namna hiyo, anasema hivyo.
Kukosekana kwa beki Lamine Moro ambaye alipata kadi nyekundu mechi ya JKT Tanzania, nafikiri pengo lake umeliona leo?
Sawa. Lazaro 55D kutoka Instagram sema waamuzi wa leo Mungu anawaona, ngoja tuone kama TFF watafanya kitu kwa kuiumiza Azam, sio kuionea,
Hakuna pengo lolote ambalo nimeliona. Kevin ndani kaperform vizuri, kakaa vizuri, Hii kacheza vizuri. Sawa, anza tuambie unaitwa nani?
wanakosea sana.
Naitwa Miraji Mashaka. Miraji, kwa upande wa Deus Kaseke kule umeonekana kuna pitika mara kadhaa hivi.
Sawa, wengi wameandika kuhusiana na hivyo. Emma Simba wanafanya makusudi sana.
Ndio. Labda kipi unakizungumza, labda kwa sababu amesimamishwa namba basi umezoea kumuona akiwa anaitumikia.
It is impossible two clear goal zinakataliwa bila sababu za msingi.
Mimi naona upande wa Kaseke kunatumika, lakini Kaseke yuko vizuri, hajatoa nafasi kwa mpinzani, isipokuwa Yanga anachotakiwa kumwangalia Kaseke, yeye ni winga, kwa maana mara nyingi atakuwa anafikiria yeye winga badala ya beki, kwa maana ajitahidi sana kukumbuka yeye ni beki, lakini bado anacheza vizuri.
Okay, tuassume zile goli sasa hivi. Sasi alikuwa mbali na wafungaji hakuona na kibendera alimdanganya. Vipi kwa penalty ambayo alikuwa karibu, ambayo sisi tumetoka kuizungumzia hapa? Mbona alikuwa karibu na tukio na alishindwa kutoa maamuzi?
Ila kwa upande wa katikati, mipira mingi imekuwa inachezwa nyuma sana, peleka mbele kule inakuwa inashindikana, lakini bado wako vizuri Yanga African.
Anahoji Emma Simba. Sawa. Velani Mnyei, waamuzi wetu bado mambo yapo wazi, wanashindwa kuamua, hasa mechi za Simba na Yanga wakicheza na timu nyingine mechi zinawazidi.
Hali kadhalika wanaweza kupata bao wakati wowote. Nafasi hizi ambazo wamezikosa za mara kadhaa pale akina Molinga pale akina
Kama ikiwezekana Mechi ya Azam, Simba au Yanga, tuwe na waamuzi wa nje.
CS Patrick Bomana, unafikiri Yanga anakosa nini kwenye forward line yake?
It is unfair, watu wanavuja jasho, then mtu mmoja anashindwa kutenda haki.
Yanga bado ana tatizo la umaliziaji. Washambuliaji wengi wanakuwa nyuma ya mpira badala ya kuwa mbele ya mpira.
Hayo ni baadhi tu ya maoni walioniandikia kupitia akaunti yangu ya Instagram kuhusiana na mchezo wa Yanga dhidi ya Azam.
Unapokuwa inapigwa mpira ya cross, wao wanakuwa hawapo eneo la tukio. Hiyo inawalazimu sana waangalie, kwa sababu nafasi moja ukishapoteza wewe inaweza ikakuadhibu.
Kwa matokeo haya, Simba anaendelea kupata nafasi ya kwenda kumaliza kazi mapema kwa bingwa, lakini vita ya
Kwa hiyo wanatakiwa wawe makini sana katika kutumia nafasi. Bado wanacheza vizuri.
Wana Yanga bado mna matumaini na ubingwa?
nafasi ya pili bado ipo kwa
Matumaini ya ubingwa kwa
Bado ipo kati
timu hizi Yanga
ukweli yanaanza
ya Yanga
na Azam.
kukatika, kwa sababu mechi ambayo
na Azam, yes.
Yes, ukiangalia mchezo unaokuja, Yanga wanawalika Namungo tena
ya kutupa ubingwa ilikuwa iliyopita ile, ili tusipoteze kabisa.
Mechi nzuri sana.
Lakini baada ya kupoteza mechi hiyo tukatoka sare, imeonekana ni ngumu kidogo.
hapa Dar es Salaam. Azam wanasafiri kuelekea Kagera tu, wanavuja jasho, then mtu mmoja anashindwa kutenda haki.
Lakini Azamu hapa katika kugombea nafasi ya pili, tukiwafunga hapa basi wana nafasi.
Hayo ni baadhi tu ya maoni walioniandikia kupitia akaunti yangu ya Instagram kuhusiana na mchezo wa Yanga dhidi ya Azam.
Sawa, tumalizie na forward line ya Yanga, si ndio? Kuna Molinga, kuna Nchimbi, kuna Tariq Seif.
Kwa matokeo haya, Simba anaendelea kupata nafasi ya kwenda kumaliza kazi mapema kwa bingwa, lakini vita ya
Yupi ambaye unaona ana sifa za yuko Ipe pia, yupi ambaye unaona ana sifa za kusalia Yanga pale dirisha kifunguliwa la usajili?
Hapo Nchimbi mimi nampa asilimia abaki,
nafasi ya pili bado ipo
Bado
ana uwezo
kwa timu
ipo kati
mkubwa, anaweza
hizi Yanga na Azam.
ya Yanga na Azam, yes.
Nchimbi.
Yes, ukiangalia mchezo unaokuja, Yanga wanawalika Namungo
Alobaki Tariq Seif Molinga.
Tariq Seif Molinga anaweza
tena
Mechi nzuri sana.
akaondoka, sababu bado ni mdogo.
hapa Dar es Salaam.
Ipe ndio kabisa aondoke.
Azam wanasafiri kuelekea Kagera.
Nikushukuru sana ndugu yangu.
Haya.
Asante sana.